Nimekukataza kuja nyumbani kwangu wewe.
Hebu subiri, subiri.
Si nimekukataza, si nimekukataza.
Wewe subiri.
Ah, subiri nini? Si nimekukataza. Unaenda.
We Mahela.
Unaenda.
Jamani.
Unaenda. Unatamkia hivi mimi? Una kazi gani wewe unayokuwa unaifanya? Una kazi gani? Ni sehemu gani ambapo umeajiriwa wewe? Kwa nini unifedheheshe mimi kama mume wako?
Wewe. Yaani wewe kunipiga mimi.
Unadhania skendo zako mimi sijasikia?
Wewe kunipiga mimi.
Unadhania skendo zako sijasikia? Yaani unavyotoka ndani humu wewe ni kiguna nje na wanaume.
Sawa. Anipige. Niache, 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 niache. Nini?
Kwani hutaki kuelewa?
Kwa nini unataka nini mimi wewe? Eh? Wewe unataka nini mimi?
Sasa wewe mwanamke wa aina gani jamani?
Yaani wewe muda nimekaa hapa na wewe naongea na wewe napigizana kelele na wewe ningewashapata pesa kibao. Maana unanipotezea muda tu.
Please Roshi, ninachokiomba, ninaomba utambue thamani ninayokupatia.
Thamani eh?
Usiweze kunitesa. You're my wife.
Ulivyonipiga thamani yangu nadhani ulikuwa huijui. Eh? Sasa niache. Niondoke.
Please.
Wenyewe.
Karibu.
Hodi mpaka ndani.
Karibu dadangu.
Hey. Vipi tena? Mbona naona
Karibu kae.
imekuwaje tena kuwa hivi msambaa? Sielewi elewi mvurugano.
Karibu kae dadangu.
Mbona naona bahari humu ndani? Kaa na kaa lakini hata sielewi maana vyombo vimesambaa ndani, maji au mvua imenyesha humu ndani leo.
Yaani dadangu, bora ingenyesha mvua ikajulikana, lakini sio vita iliyopigana hapa ndani.
Vita?
Amenisukumizia pale. Na yeye ungekuwa unaingia wewe ndio ungekuwa mtu wa kwanza kushuhudia mechi yangu. Kwa kweli sasa hivi ni mabadiliko. Wifi yako amekuwa na mabadiliko. Yeye sasa hivi ni kiguu nje. Hakai ndani. Kila wakati simu, kila wakati. Yaani ameanza kubadilika. Hata ile hadhi ya kujistiri kwamba ni mama wa kifamilia, nani mama ndani ya ndoa, hamna.
Hivi kakaangu, mimi yule nishakwambia sio mwanamke na skendo zake mimi nishazipata ninazo hapa. Sehemu anazoenda.
Sasa nifanyeje dada yangu?
Yule sio mwanamke. Tuseme tu kiufupi, anadanga.
Dada yangu. Sasa mbona unataka kuondoka?
Sasa nifanye nini kaka? Nifanye nini humu ndani unaona mwenyewe mazingira? Nifanye nini?
Ninaomba chonde chonde.
Fikiria we ni baba, simama kama baba. Unapokaa unalialia unalialia. Sikiliza nikwambie. Wewe ni kakaangu. Mimi pia ni mke huko niliko. Simama kama babu, usiwe mnyonge. Yaani mimi
Unaenda wapi? Eh?
Ninaishi nakaa vipi hapa? Nakaa vipi hivi mazingira nayo yaona mazingira yaeleweki. Hivi kama mwanamke mwenye kujitambua angeacha vyombo kama hivi, angeacha ndani kama hivi maji yamejaa kama bahari.
Kama wewe umeona nifanye nini basi?
Ufanye nini sumuache? Ufanye nini? Lakini swali la kuniuliza au la kujiuliza ni kumwacha.
Lakini tambua kwamba wifi yako ana ujauzito, ni mama kijacho yule.
E Mungu wangu. Ushasikia nani mwanamke alobeba mimba yake imependa kwenda kudanga?
Anadanga.
Yule mwanamke sio sahihi kwako. Kumbuka yule mwanamke ni mikosi ndio kusababisha kukaa chini hapa. Hapo eti tunasema
Sasa dada yangu, umekuja tujadili jambo. Sasa wewe unavyoongea mawili matatu unanikatisha, unatamani kuondoka. Kwa hiyo hapa sasa tayari hutaki kukaa.
kakangu, wewe una vyeti. Umetafuta ofisi ngapi kazi umekosa? Hujiulizi yule mwanamke anavyoenda anadangadanga, anakutia mikosi. Yule mwanamke sio mwanamke wa kuoa, sio mwanamke wa kukaa ndani. Na yule mwanamke alipenda pesa zako, hajakupenda wewe. Alikuja kwa sababu kwa maisha ambayo ulikuwa unaishi wewe. Hakuja kuolewa yule. Hivi hivyo ninavyokuambia hapo, unaona mguu umetoka huko, nimesikia skendo zake kama zote. Nikasema sikupigi simu, nakuja moja kwa moja hapa ili nije nithibitishe. Mwanamke atakuua. Leo sikakudondosha nusu kufa. Kesho kutwa tutakuta maiti humu ndani. Mimi nakwambia. Mwanamke hafai kakaangu. Leo nimekukuta unalia, siku nitakuja nitalia mimi. Nikikuta mzoga hapo nani atalia? Si nitalia mimi? Simama kama baba na mimi simame kama mama. Mimi naondoka. Kuna mawili, chagua. Kusuka au kunyoa. Usiku mwema.
Asante.
Yaani mtoto mweupe.
So kote nipo vizuri ama?
Yaani hata nikimulika taa hivi na nikizima na kuona, nikimulika ndo nakuona kabisa moja kwa moja.
Nakupenda mpenzi wangu.
Unaona? Yaani mpaka najiuliza nilichelewa wapi bwana.
Kweli baby.
Ulichelewa wapi?
Basi na ndevu zako hizo.
Wanataka ziko mbili.
Hamna bwana, siku nyingi.
Auzi.
Sasa mbona baby tunachoreshana hapa vipi?
Ah, nimerequest.
We.
Ah, sasa hivi mambo digitali. Unafanya vitu pa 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 pa, inakuja mpaka hapa, tunaingia mwendo.
Kweli. Ndio maana nakupenda.
Sasa hivi hakuna mambo ati halo, pandisha mlima, shusha chini, nenda kushoto. Hapana.
Kweli.
Ramani tu. Cha mpaka hapa tulipo. Kwa sababu nyinyi shida yenu nikikupa na bodaboda tu wewe, kesho uko kwenye bodaboda.
Ah, wivu. Ah, huo wivu sasa.
Bodaboda mbona umleti? Nakaribia, nakaribia, kumbe nikapitia.
So tunaenda wapi?
Kuna hoteli fulani hivi iko maeneo ya katikati katikati pale mjini pale. Yaani hapo tukifika.
Mimi kila siku nakwambia yule mwanamke sio.
Sasa nimemisi kudai.
Chungulia, chungulia.
Punguza nini?
Mimi sitaki uongo.
Yaani
Niambia mimi nimefunga ndoa. Chungulia. Mke wako hajavaa suruali nyeupe. Ndio yeye. Ah. Hebu sasa nataka niende sitaki umbea. Sikiliza kaka. Nimekufuata nikuonyeshe uhakikishe ili kichwa chako hiki kifanye kazi.
Wewe. Bwana, hebu angalia, sio wewe.
anakuja, sinaona hii hapa, sinaona anapokuja.
Unanielewa?
Yaani sasa hivi uzuri wake akiwa anakuja unamuona kabisa anapokuja. Yaani namuona kabisa huyu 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 huyu. Yaani akifika atapiga break hapa hapa. Hayo ndio mambo ya mtandao, mambo ya request. Yeah, ndio habari ya mjini sasa hivi.
Ndio maana nakupenda.
Ah, ila jua hilo.
Kweli. Okay. Nafurahi.
Unanifunga visikizo, eti vishikisho zipo nini?
Ah. Six pack yangu ipo wazi wazi tena.
6 6 6 pack.
Pack.
6 pack. Mimi na 6 7.
Ah.
Imekuwa kubwa hivi.
Hela kwako.
Mimi sitaki lawama.
Sasa unataka kufanyaje?
Sikiliza nikwambie kaka.
Natakiwa nimrudishe ndani.
Umrudishe wakati anatoka hujamuona? Hujamuona wakati anatoka? Hebu tumia akili kama nilivyotumia mimi. Na sio mara ya kwanza kumuona mwanamke wako. Ukaa ukijua. Mpaka nakuja kukuchukua kuja kukuonyesha. Nimefanya kazi kuchunguza.
Sasa sikiliza nikwambie, yule sio mwanamke wa kuweza kulea familia. Kumbuka ni baba mtarajiwa.
Roshi jamani.
Naweka wapi sura yangu? Wanaopita pale wanamwona sura yangu mimi naiweka wapi? Natoka huko naenda kwa wifi, naenda kwa kaka. Mambo yenyewe ndo haya. Au hujaona vizuri? Ni yeye sio yeye. Sasa chukua maamuzi. Kakangu, chukua maamuzi. Sio naongea hivyo na kuchukia. Ninakupenda ndo maana yafanya haya. Chukua maamuzi. Yule sio mwanamke wa kuoa. Yule sio mwanamke wa kuja kukulea mtoto wako. Kaa ukijua hilo.
Hivi Roshi, unajua mpaka sasa hivi najiuliza, hivi ningekuwa sijakupata wewe, hivi mimi ningekuwa na nani? Eh? Mapenzi haya mimi ningeyapata wapi?
Na mimi najiuliza kama unavyojiuliza wewe, maana hata hizi moment zote za kutoka za ningezipata. Unaona?
Ningekosa.
Sijua zile achana nazo, yani mimi niwe kijana nini, sio tunaendana. Kwa jikuta na vibe kama lote.
Baina,
Niambie ndugu yangu.
ni bora tumekutana hapa. Unajua swala kama hili ni hapo kwa vipi hapo? Swala kama hili ukisema swala kama hili ukiona mpaka naamua kusema mimi ni mtu mzima, unajua tayari naona kabisa limenichefua rohoni mwangu.
Umeanza kunitisha naye.
Ikiwa pita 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 zangu za hapa na pale, toka nyumbani naenda zangu kazini, nikamkuta yule wifi yako, mke wa kaka yako, mtaa wa kati pale kwenye mti mwabani kamili pale, wamepiga pozi lao pale. Nikawaangalia, labda watakuwa wamesimama na ndugu yangu Mahela, kuangalia kumbe sio.
Sasa hivi.
Ya sasa hivi. Lakini sasa nikafikiria, huu mguu nilivyoona nimekukuta wewe hapa au tumekutana hapa, maana yake lazima nikueleze. Mmoja ndugu yako, yule ni kaka yako. Maana yake yule ni wifi yako. Hivi uone kabisa kaka yako atakuwa kwenye hatihati ya maumivu ya moyo.
Yaani nikwambie ndugu yangu, sio maumivu tu. Kakangu anaumwa afu ugonjwa anaoumwa hujui. Cha kwanza hicho. Halafu mimi mwenyewe naona aibu. Unaona hii sura? Natamani mchana niwe navaa ninja. Usiku ndo naacha sura yangu ipumue.
Ndio utakao uvae sasa, sio kwa aibu hii.
Kwa machafu yale anayoyafanya yule mwanamke. Nimeenda kakangu nimemkuta na kwambia kaanguka boom. He!
Hajazimia.
Si alizima. Mimi nimemkuta toka nyanyuka kaka, lakini hali yake taba ni ndani bahari. Unajua bahari?
Ai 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 ai, mapenzi hayo.
Mapenzi haya. Yaani na wewe ukioa, kama umeoa, kama hujaoa, chagua chaguo lililo sahihi.
Mimi yasinikute hayo. Kwa roho yangu nilionayo mimi, mtu mzima mimi.
Utafanya nini? Kakangu na elimu yake ile, lakini mapenzi yamemdebeta, yamemlegeza.
Ndio maana
Naumia.
masaa 20 natembea na rungu langu. Sitaki kuumizwa. Nikiumizwa mimi mwenzangu sikopeshi. Mimi namaliza. Jela imejengwa kwa sababu yetu sisi. Tunagawana majengo.
Unaongea kwa vile hujaoa. Unafikiri kofia hii kofia utaivalia huku.
Wewe, hii kofia naivalia huku, nivalie nyuma, nivalie mbele, mimi nimekwambia na kueleza ni ndo sahihi, ndo ya ukweli halisi.
Lakini sikiliza nikwambie.
Yeah.
Unajua tuko kwenye wakati mgumu. Tuache masiara.
Mimi naona hivyo.
Yaani kakaangu mpaka namuonea huruma. Namuonea huruma. Kwa hivyo tunavyoongea hapa. Hilo jambo uliona kwenye mti pale. Mimi mwenyewe nimeliona. Nikaenda nikamfuata kakaangu na nimemuonyesha kaka kaona.
Kumbe ni tabia yake ambayo imeshazoeleka.
He! Ndio maana nimemwambia achague. Ana machaguzi mawili. Asimame kama mume, asimame kama baba. Amwache yule mwanamke afae. Mimi naondoka.
Kama ndio zenyewe. Unaondoka unaenda wapi?
Naenda kwangu.
Nisha sawa. Basi mimi basi wacha niende hivi.
Ah, unachanganyikiwa nafikiri mke wako wewe.
Mimi naenda kazini basi.
Haya poa.
Kesho bwana jirani.
Tusaidiane bwana.
Nitakuja kesho nitakutafuta.
Hamna shida.
Haya. Giza nalo sielewi hapa.
We mwanaume.
Hivi wewe mwanamke una laana, si ndio?
Lana.
Hivi kwa nini unanipiga makelele asubuhi asubuhi? Wewe umelala wapi wewe?